Kubwa ambalo tumewaita ili tuweze kuwashirikisha na kuwashirikisha Watanzania wengine ni kuarifu kwamba tutakuwa na ziara itakayofanyika nchini Tanzania itakayofanywa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Watu wa China ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Taifa la China, Mheshimiwa Wang Yi. Kwa hiyo Mheshimiwa Wang Yi ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa China na mjumbe wa Baraza la China ataitembelea Tanzania kwa ziara ya siku mbili, tarehe 7 na tarehe 8 Januari. Ziara ya Mheshimiwa Wang Yi ni ziara muhimu sana. Kwanza katika kuimarisha uhusiano kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhusiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China ni uhusiano wa kihistoria ambao mwaka huu tumetimiza miaka 55 toka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China ilipotiliana mkataba, saini mkataba wa urafiki, yani Sino Tanzania Friendship Treaty, ambao ulisainiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipotembelea China kwa mwaliko wa aliyekuwa kiongozi wa nchi ya China, Mwenyekiti Mao Zedong. Na toka wakati huo mpaka leo uhusiano wa nchi zetu umezidi kuimarika na umezidi kukua. Lakini ziara hii ya waziri wa mambo ya nje ya China Wang Yi pia ni muhimu kwa sababu unakuja mara tu baada ya mazungumzo ya simu kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Jamhuri ya China Mheshimiwa Xi Jinping, ambao ulifanyika tarehe 15 Disemba mwaka huu kwa njia ya simu. Na viongozi wetu hao wawili walijadili mambo mengi yanayohusu Tanzania na China katika uhusiano wetu, uwe ni uhusiano wa kindugu na kirafiki katika maeneo mbalimbali, lakini pia pamoja na biashara na uwekezaji.